Na mtazamaji, tumerejea tena kuendelea na kipindi chetu cha Kumekucha, ikiwa ni sehemu ya pili ya mahojiano, na kama ilivyo kawaida tuna mgeni tayari hapa studio. Yeye ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Susan Kaganda, ambaye pia ni kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni. Tunaye kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni. Kwa hiyo mada ya leo tunazungumzia kuhusiana na suala la ulinzi na usalama katika mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Karibu tujiunge nasi mpaka tutakapohitimisha kipindi hiki cha Kumekucha siku hii ya leo, na kuendeshea niko mimi Juliet Robert na niko na mwenzangu bado Isaac Mpayo. Isaac, karibu.
Shukran sana Juliet.
Karibu kamanda.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana. Na pengine kwa kuwa tunazungumzia ulinzi na usalama katika mkoa wa Kinondoni, pengine tuanze kwa kutuambia hali iko vipi kwa sasa hivi.
Nakushukuru sana da Juliet na Isaac kwamba mkoa wetu wa Kinondoni mpaka sasa hivi hali ni shwari. Nishukuru sana mwisho wa mwaka tumepita salama na mwanzo wa mwaka tumeanza vizuri. Wananchi wanafanya shughuli zao kwa amani na utulivu, lakini pia jeshi la polisi tunazidi kujizatiti kuhakikisha maeneo yote ya mkoa wetu wa Kinondoni kwa wilaya zote nne ulinzi unaimarika. Labda nizungumzie tu kwa ukubwa wake ni nini ambacho tumekifanya mpaka tumeimarisha ulinzi. Nadhani watazamaji na ndugu wa Tanzania wote wanajua kwamba mkoa wetu wa Kinondoni upo katika mpango wa matokeo makubwa, na kufuatia hilo sasa tumejitahidi kuhuisha shughuli za utendaji wa kipolisi ikiwa ni muhimili mkubwa kabisa wa kuona kwamba tunapunguza kwa kiwango kikubwa kama sio kumaliza kabisa makosa yote ya uhalifu mkubwa. Na tunapozungumzia makosa makubwa ni kama makosa yanayohusiana na dhidi ya watu, makosa ya uvunjaji na makosa ambayo yanagusa jamii kwa ujumla. Tumejitahidi sana hilo na tunashukuru sana Afande Inspector Jenerali ametuwezesha mkoa wetu wa Kinondoni kwa kutuongezea rasilimali vifaa na watu, na nadhani hili hata wananchi wanaona, hususani wa wilaya ya Kinondoni. Ukiona kule Coco Beach tuna mobile police stations, jambo ambalo hatukuwa tumelizoea sana Watanzania, ndio uhuishaji wa huduma. Kwa hiyo mobile police stations inaongeza muonekano wa polisi katika maeneo yale ambayo ni tete, na hilo lilifanyika baada ya kufanya utafiti na kuona maeneo tete ni yapi. Kwa hiyo niseme uhalifu maeneo ya Coco Beach almost tumemaliza. Yapo bado madogo madogo ambayo ni yanaambatana na changamoto, lakini pia kule maeneo ya Peninsula, ukija maeneo ya Manzese, na bado tunaendelea kuhuisha vituo vyetu, lakini na huduma zetu kwa wateja, tuseme kwa wananchi. Na hilo sasa tunakuja kwenye kategori ya pili ambayo ni huishaji wa utoaji wa huduma. Na hili niseme lina mafanikio kwa sababu sisi jeshi la polisi tunajipima, lakini pia wananchi wanatupima. Tulijiwekea malengo kwenye hili, na malengo ilikuwa baada ya Mheshimiwa Rais kuzindua kituo chetu cha call center, mpango ulikuwa ni tangu unapokea taarifa mpaka polisi anafika na kuhudumia zisizidi dakika 15. Tunayo changamoto kwa Dar es Salaam, of course, miundombinu na foleni barabarani na majiografia, bado mitaa yetu haijawa mahiri sana. Kwa hiyo unapopokea simu ya tukio, mtu akikueleza niko kwenye mtaa wa Guardian, lazima ifike haraka sana. Pamoja na kwamba vitendea kazi tumehuisha, lakini mtu kulocate. Sasa Guardian inajulikana kwa sababu definitely unakuja ITV. Kuna mitaa ya ndani hii katikati huko, ukienda Sinza, Kijitonyama, Mwananyamala, ile mitaa ina majina, lakini kuja kulocate vizuri, na bado wananchi wetu tuna changamoto ya namna ya uelekezaji. Mtaa wa Meru, Meru iko wapi? Karibu na nini?
Jinsi ya kuelekeza ufike.
Sasa jinsi ya kuelekeza, ile ndio changamoto ambayo labda niseme inaweza ikawa imepunguza kasi yetu sana, lakini tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kutoka ule muda wa zaidi ya dakika 40 sasa hivi kati ya dakika 15 na 20 tunakuwa tumeshafika eneo la tukio. Lakini pia katika utoaji wa huduma ilikuwa tuhuishe namna ya kushughulikia makosa, kwa maana tangu tunakagua tukio au tukio limetokea mpaka upelelezi unakamilika kwa kuhusisha taasisi nyingine, ambapo tunajua hapa kuna mwanasheria anaingia, inaenda mahakamani, At least basi siku 60 ziwe zimetosha. Na kwenye kujipima hiyo tuna mafanikio ya zaidi ya 55%. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani tumehuisha utoaji wetu wa huduma. Lingine ni changamoto ya of course, lakini tunajitahidi pia swala la mawasiliano. Ni azma yetu kuona kwamba mawasiliano tunayoyafanya na wananchi yawe ya wazi na yawe shirikishi. Kwa maana kwamba mwananchi akija kutoa taarifa kituoni, tukishaipokea awe na uhuru na awe anaweza kupata mrejesho wa kesi yake au shauri lake limefikia wapi kupitia aidha mpelelezi au viongozi wa eneo husika. Na hili tunajitahidi sana kwa sababu tumeona tukiweza kufanya mawasiliano ya wazi, kwanza inapunguza malalamiko, lakini inaongeza ufanisi katika utendaji wetu. Kwa sababu ukiliweka wazi, mwananchi anakuwa huru kukueleza hata lile ambalo labda alilibakisha. Lakini pia na sisi tunapata uhuru wa kuwa karibu kabisa na wananchi, wao watueleze ni nini ambacho sisi tunataka au wao nini wanataka, kwa sababu kazi ya polisi ni utoaji wa huduma kimsingi, na huduma yetu sisi ni ya usalama, na hii huduma ni bidhaa adimu sana. Kwa hiyo lazima tuone namna gani tunaitoa kwa weledi na wananchi wanaweza kunufaika nayo. Na niseme kwenye hili pia tulijiwekea malengo ya kuona kwamba jeshi letu na watendaji wake tunapunguza malalamiko, na mengi tuliona kwenye mawasiliano yanajitokeza. Mimi analalamika, nimeripoti kesi yangu sijaambiwa lolote, naambiwa mpelelezi bado. Sasa hili tulijiwekea target. Kwanza ndani ya siku 14 kama kuna malalamiko yoyote yawe yamefika kwenye sehemu husika, yameshughulikiwa na ikiwezekana majibu yamepatikana. Na kwenye hili niseme tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia utoaji wa elimu. Sisi jeshi la polisi tumejipanga vema. Tunao askari kata. Askari kata yeye utendaji wake wa kazi ni kule kwenye eneo alilopangiwa kwenye kata husika. Na hii inatusaidia nini? Inatusaidia kuiweka jamii karibu na jeshi la polisi moja, lakini pia inatusaidia kuelewa mahitaji halisi na kwa wakati. Kwa sababu tunaposema mawasiliano na utoaji wa taarifa kwa wakati na taarifa sahihi, askari kata na yeye anasaidia sana kuhakikisha kwamba zile taarifa mwananchi anajua namna gani na wapi atoe taarifa zake na sisi tuzipate kwa wakati. Lakini kama nilivyosema, bidhaa ya usalama ni bidhaa adimu. Tunajua sasa hii bidhaa tuitoe kwa mtindo gani au kwa wakati gani. Kwa sababu askari kata yule ndiye mwakilishi wa mkuu wa kituo, mwakilishi wa kamanda, mwakilishi wa inspekta jenerali na jeshi lote kwa ujumla kwenye kata yake. Na ndio maana tunasema akae kule, anaelewa jamii inaishi vipi, anaishi pamoja na ile jamii kule. Kwa hiyo wananchi kwa kumuona yule askari kata wanakuwa na uhuru zaidi, kwanza wa kueleza shida zao, lakini pia ya kujua jeshi linafanya nini, kwa sababu kupitia askari kata ndipo tunaposema feedback ile mrejesho unapatikana kwa wananchi. Wanakuwa na vikao vyao vya makazi na wakazi. Askari kata anahusika katika kutoa mrejesho na kuieleza jamii kule kwamba nini jeshi la polisi linafanya.
Samahani kamanda, nikukatishe kuhusiana na hawa askari kata. Sijui katika mkoa wa Kinondoni, lakini niliona katika mkoa wa Temeke kuna sasa hivi wameanza kujenga vituo vya polisi karibu na ofisi zile za kata. Pengine ndio hao pia ambao kama Kinondoni na penyewe mna huo mfumo.
Mfumo wa ujenzi wa vituo vya polisi, kwa sababu tunasema kila kata iwe at least na kituo. Katika mpango wa matokeo makubwa, ndani ya kilomita 3 unakutana na kituo. Sasa kwenye kata ndio sehemu ambayo unakuta tunapata eneo la kuweka mobile police station. Kwa sababu ukiangalia mfano wa kituo kile cha Peninsula au pale Manzese hakichukui eneo kubwa sana. Kwa hiyo na kinakuwa located kwa ajili ya kuhudumia kwa kipindi kile, lakini tutakuwa na uwezo wa kukihamisha iwapo uhalifu utaonekana umehamia sehemu nyingine. Lakini niseme kwa mazoea, maeneo mengi reserved ambayo yalikuwa yako wazi tunaweza tukayapata kwa urahisi ni pale pale kwenye kata. Lakini si vituo vyote ambavyo vimejengwa kwenye eneo la kata, kwa maana ya ofisi ya kata. Ingawa tunasema ni vizuri ikiwa pale, kwa sababu mtendaji askari kata yule anakuwa karibu zaidi na mtendaji wa kata katika utendaji wake wa kazi. Lakini tukiangalia kwa mfano, nina kata ya Goba.
Kata ya Goba ni kubwa sana na vituo kwa kata zetu zilivyo na vituo zaidi ya viwili. Sasa na kituo cha Madale. Madale haiko katika ofisi za kata. Kituo kiko pembezoni kinajitegemea, ni kikubwa. Lakini na Muungano. Muungano na yenyewe iko karibu na kata kwa sababu pale ndipo eneo lilipopatikana. Lakini na kituo cha Goba chenyewe na chenyewe kipo pale karibu na kata. Kwa unaona upatikanaji wa eneo unachangia, lakini hatusemi ni lazima kituo kiwe karibu na ofisi ya kata.
Kiwe karibu na ofisi ya kata. Na pengine kamanda, askari kata mmewawezesha kwenye upande wa vifaa? Maana wakati mwingine unakuta ukienda kupeleka malalamiko, ilikuwa kipindi cha nyuma ilikuwa hiyo ipo sana kwamba anakuambia mimi sina vifaa, ama mwingine anakuambia niko peke yangu siwezi kuja. Hili mmelisuluhisha vipi?
Nakushukuru sana Da Juliet. Kwenye swala hili la utendaji wa askari kata, kama nilivyosema, yeye ni mwakilishi na mawasiliano yote ya mkuu wa kituo, ya kamanda, ya mkuu wa polisi wilaya yana channel kupitia kwa askari kata kushuka kule pale inapotakikana kufanya hivyo. Kwa hiyo askari kata yeye inapotokea jambo lolote kwenye kata anarudisha mrejesho kwa mkuu wa kituo ambako ndio kuna askari wengi sasa wa kwenda kumpa
Kumuongezea nguvu.
kumuongezea nguvu. Kwa hiyo niseme askari kata hawezi kusema amekosa resource kwa sababu la kwake kupokea taarifa na kulishughulikia kwa haraka lile linalobidi. Na mara nyingi utoaji wa msaada wa nini anatakiwa mtu afanye au ifanyike vipi inapobidi. Sasa askari kata, kwa sababu kwenye kata pale kuna mgambo wa kata, wale ni askari wasaidizi. Kwa hiyo mgambo wa kata, kama ni jambo la dharura sana na lazima ifanyike kwa uharaka, mgambo wa kata kwa ridhaa ya mtendaji wa kata, yeye ndiye atakayeshiriki mara moja. Lakini wakati huo huo mawasiliano ya haraka yanafanyika kwa ajili ya kuongeza nguvu kutoka kwenye kituo kikubwa cha jirani. Kwa hiyo askari kata hawezi kukosa resource au kukosa msaada wa kuweza kufanya hiyo, na wanawezeshwa. Na niseme tumewajengea uwezo kwa kuwapa elimu, kwa sababu kubwa ni uelewa. Kubwa ni uelewa ambayo ni resource kubwa.
Asante sana. Isaac Mpaye, kuna askari kata unazungumziaje?
Asante. Mimi sijafahamu zaidi, ningependa nijue, na bila shaka hata watazamaji wengine wangependa kufahamu. Hawa tunaowazungumza askari wa kata, kweli kweli, kamishna, mnao wa kutosha na wanafanya kazi yao? Kwa sababu unakuta kuna kuwa na changamoto nyingi katika maeneo mbalimbali, taarifa zinachelewa kufika ama kushughulikiwa kwa wakati. Hivi hawa maaskari kata wapo kweli katika kutosheleza mahitaji pengine wa mkoa wa kipolisi hapa Kinondoni?
Nashukuru askari kata tunao wa kutosha na kila kata ina askari kata wake. Niseme tu changamoto iliyopo labda ni majiografia na miundombinu yetu kwa mkoa wa Kinondoni, kwa sababu ukizungumzia wilaya kama ya Ubungo ambapo kwa kipolisi tuko wilaya ya Kimara sasa. Miundombinu ya kutoka kwa Yusufu pale uende Madale, uende kule Kwembe, Yani miundombinu ndio inakuwa ina changamoto. Na kwa sababu yale maeneo ni makazi mapya, ramani za usomaji wa mitaa ndio changamoto. Lakini askari kata wapo na wanayafikia maeneo yote, kwa sababu ndio maana nimesema askari kata anafanya kazi kwa karibu sana na mtendaji wa kata. Wale wajumbe kwenye mashina, kwenye mitaa ndio wanaowezesha upatikanaji wa taarifa za wakazi wote. Na ili kuweza kuwatambua na kujua huduma gani inatakiwa na matishio ya kiusalama, lazima upite kwenye ofisi ya kata uweze kujua sasa ni nini unaenda kukifanya kule kwa ajili ya kuimarisha hali ya ulinzi na usalama.
Kamishna, kwa sababu swala hili la ulinzi na usalama wa wananchi unahusisha pia wananchi wenyewe, kuna dhana ile ya ulinzi shirikishi. Pengine kama mkoa wa kipolisi, vikundi hivi mnavitazamaje na pengine ushirikiano wao pamoja na hawa askari wa kata katika kupata taarifa na kushughulikia matatizo ama changamoto kwa haraka ukoje?
Nashukuru sana kaka Isaac. Ili swala la ushirikishaji wa jamii, kuna ule muhimili wa tatu nilozungumza wa mawasiliano. Ule ndio unatuwezesha sasa kuwaeleza jukumu lao au kuwakumbusha jukumu lao wanajamii. Lakini sisi tunaongozwa na msaafu wetu Police General Order. Na ukianza tu kusoma kile kitabu kwenye paragraph ya kwanza, niseme section ya kwanza, kuna swala ambalo linaonyesha kabisa tunaelekezwa namna gani tutaweza kuishirikisha jamii katika masuala ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo Kwenye hili sasa, ukiachia jukumu au wajibu wa kikatiba na kisheria kwa wananchi kushiriki kwenye masuala ya ulinzi na usalama, sisi jeshi la polisi la kwetu ni utaalamu, utoaji wa elimu. Kwa sisi kupitia askari kata na askari kata mkuu ambaye ni mkuu wa kituo anamwezesha ule askari kata kutoa elimu kwa vikundi. Na niseme upatikanaji wa vikundi sio swala la mtendaji au la mwenyekiti wa mtaa peke yake. Kwenye kikao cha wakazi ndipo watakapopatikana vijana ambao watakubalika kwenye jamii ile kwamba hawa kweli wanaweza kushiriki katika swala la ulinzi na usalama. Na baada ya kupitia kipengele hicho ndio linakuja swala sasa la utoaji wa elimu chini ya usimamizi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Na ndio maana tunasema jeshi la polisi kama jeshi la polisi hatuwezi kuliachia peke yake kufanya doria, ulinzi wa kila mtu. Kila mwananchi ana wajibu wa kushiriki, na wajibu wake unakujaje? Ni pale anapotoka kushiriki moja kwa moja au kuwezesha wale ambao wanafanya kazi ya ulinzi. Lakini katika haya matokeo makubwa pia tunasema sisi jeshi la polisi tuna wananchi wana nafasi ya kuwezesha ulinzi ufanyike. Na ndio maana unaona kwa mfano kituo chetu cha Madale, na niwakaribishe siku moja mnaweza mkapita kule mkaona. Kile kituo kimejengwa kwa nguvu za wananchi. Ni kituo kizuri cha kisasa. Jeshi la polisi lilichofanya ni kutoa utaalamu kuanzia wakati wanasema wanataka kujenga, tulifanya tukaangalia uhalifu uko kwenye level gani pale. Je, kweli tunahitaji kituo? Kwa sababu sio kila mtu akisema anataka tuwe na kituo hapo unajenga. Saa nyingine sehemu nyingine haina mahitaji, anahitaji tu pale tuwe na mobile police station ambayo uhalifu ukiisha kabisa tunaimove ile tunapeleka sehemu nyingine.
Mnaihamisha.
Kwa hiyo niseme swala la jamii kushiriki, wanaweza wakashiriki moja kwa moja kwa kulinda, wanashiriki pia kwa kutoa taarifa ambazo ni sahihi na kwa wakati, lakini wanachangia pia, na tunawashukuru sana wananchi kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakituwezesha kwa kweli. Wanachangia lakini wanatupa taarifa, na taarifa hizi ndizo zinazotuwezesha sisi kuwapata wahalifu na kuhakikisha mkoa wetu unakuwa salama.
Shukrani sana mtazamaji, tuko katika kipindi cha Kumekucha sehemu ya pili ya mahojiano, na tunaye hapa kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Susan Kaganda. Yeye ni kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni. Tunazungumzia kuhusiana na swala la ulinzi na usalama katika mkoa huu. Pengine kamanda, sasa mwanzo umezungumza jinsi ambavyo mafanikio mliyopata kwa kuhuisha pengine huduma ambazo mnazitoa kwa jamii. Pengine ni makosa gani ambayo mwanzoni ya uhalifu ambayo mlikuwa mkipambana nayo sana, sasa hivi unaweza ukasema ukakaa na kujidai kwamba sasa yamepungua?
Nashukuru sana Da Juliet. Niseme makosa ambayo yalitusumbua sana ni unyang'anyi wa kutumia silaha. Huu uhalifu ulikuwa ni tishio kwa mkoa wetu, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema tumeumaliza. Kama unatokea ni mara chache sana, na mara zingine unakuta kuna aidha mapungufu ya wananchi kuweka ushawishi, kwa sababu huwezi ukabeba hela, umetoka benki una milioni 50 unasema unaenda kulipia gari, umezishika kwenye sulfate, nini rambo. Niseme tu kuna makosa bado ya uhalifu huo, lakini tunajitahidi sana kuona namna gani yanazidi kwisha, kwa sababu wananchi wanatupa taarifa na sisi tuko makini sana kwenye hilo. Na niseme tu wale ambao bado wana mipango kazi hiyo, bora wabadilike. Tumeshaeleza, sasa hivi ni muda tu wa kutenda, na wao wanajua, wahalifu wote wanaotumia bunduki wanajua akiingia mkoa wa Kinondoni kutoka kwake ni majaliwa. Kwa hiyo bora aachane na mpango huo, afanye shughuli nyingine halali ya kujipatia kipato. Lakini makosa mengine ambayo sasa, makosa haya ni lazima tunasema pale jamii lazima ishiriki sana kuyapunguza. Makosa haya ni makosa ya kijamii. Mimi nasema ni mmomonyoko wa maadili. Bado tuna changamoto ya makosa ya unyanyasaji wa kijinsia. Ukiangalia makosa ya kubaka na kulawiti bado yapo kwenye mkoa wa Kinondoni. Na makosa haya polisi tutafanya doria sana. Kama katika jamii yetu kutakuwa na mmomonyoko wa maadili, haya makosa hatutayamaliza. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwananchi, kila Mtanzania, kila mkazi wa Kinondoni ahakikishe makosa haya anashiriki kuyapunguza, kwa sababu unakuta mengi ni mambo ambayo yanatokea ndani ya familia. Na nitoe rai kwa wazazi, Makosa ya watoto wadogo kubakwa, kulawitiwa ni utamaduni ambao wa mapokeo. Wanakuja wageni, unawacha wanalala na watoto na hauna muda nao. Na Dar es Salaam wananchi wana shughuli nyingi sana, hawana muda hata wa kukaa na watoto wao na kuzungumza nao. Mtoto anakuwa amenyong'onyea, baada ya kujua chanzo cha kunyong'onyea unaanza kumchapa, unaongeza unyong'onyaji wa mtoto. Lakini kumbe ukikaa naye ukazungumza atakwambia nini kilichotokea. Kwa hiyo niombe tu kwenye makosa kama haya wanajamii watusaidie sana, kwa sababu ni mmomonyoko wa maadili, na doria tutafanya sana operation na misako yote, hatuwezi kumkamata mbakaji kwa sababu nakuta aidha ni mwanafamilia mle mule na kitendo kile kinafanyika kwa siri.
Na wakati mwingine familia inaficha kwa sababu ni mtu wa familia ameyafanya hayo.
Ni sahihi kabisa.
Pengine kabla sija kupeleka kwa mwenzangu kuuliza swali, umezungumzia kuhusiana na swala la ujambazi, uhalifu wa kutumia silaha umekuwa ni mkubwa sana. Kuna hili zoezi la kusalimisha silaha katika mkoa wako, hali iko vipi?
Zoezi la kusalimisha silaha awali lilienda vizuri, na niseme tu tulipokea silaha za kutosha kwa kipindi cha mwezi wa 7 wa 8, lakini baada ya hapo waliobaki nazo ni halali, kwa sababu tumefanya zoezi la uhakiki pia mawili, wale wanaomiliki kiuhalali ambao wanadhani wanastahili kuwa nazo, lakini wale ambao hawamiliki kiuhalali ambao wanadhani watapata fursa kwa wakati ambao hawajui na wanazificha. Sasa hao ndio tunaenda nao, na nimesema hili hatuna mwamana na mtu yeyote tutakayemkuta naye anamiliki silaha isivyo halali. Kuna mawili, aidha hakujua taratibu au ni mhalifu. Lakini tunalipa nafasi kubwa la uhalifu kwa sababu tunaongea na ninyi wenzetu wa habari, mnatusaidia sana kutoa elimu. Kwa hiyo ukimkuta mtu anamiliki silaha isivyo halali, hana sababu ya kujitetea kwamba mimi nilikuwa sijui nifanye nini. Huyu ni mhalifu, na kinachofuata juu ya mhalifu nadhani wote tunaelewa.
Na pengine kamanda, inawezekana mtu kwa sasa hivi akawa na sababu ya kumiliki silaha mkamruhusu, lakini baadaye akija kuhakiki mkaona hana sababu na silaha akairudisha.
Zipo taratibu ambazo ziko wazi, kwa sababu kabla ya kumilikishwa na utakapomilikishwa kitabu kile kinakueleza nini unatakiwa kufanya na silaha ile. Kwa hiyo mtu anapoona amepoteza sifa za kumiliki ikiwemo uzee au maradhi ambayo yanaweza kukupelekea kushindwa kuitumia ile silaha kama ulivyokusudia awali, huwa wanazisalimisha na taratibu zinafuatwa. Lakini akizembea sasa ikaangukia mikono ambayo sio salama, basi na yeye anakuwa ameingia kwenye matatizo.
Mpayo, karibu.
Asante Juliet, naomba niende moja kwa moja kwa kamanda mkoa wa kipolisi Kinondoni, ama niseme Kinondoni kwa ujumla imekuwa ikitajwa tajwa sana kwa matumizi makubwa ya dawa za kulevya. Pengine mapambano hayo yakoje kamanda?
Ni kushukuru kwa swali hilo zuri. Swala la matumizi ya madawa ya kulevya linaloonekana kwa uwazi ni watumiaji, lakini wapo tunasema wale wasambazaji ambao ndio wafanyabiashara wa biashara hiyo. Sisi jeshi la polisi tunafanya misako sana na operations zetu, hususan maeneo ya Sinza Sinza, Mwananyamala, Kinondoni. Haya ni maeneo ambayo ni hatarishi sana na yanasifika, lakini kwa sasa tumejitahidi sana kupunguza. Na niseme sio tu kupunguza watumiaji, lakini sasa tunaenda kwa wauzaji ambao wao si wote wako Kinondoni. Na namna ya kuwapata tunatumia mbinu zetu sasa za kipolisi, ambapo pale ndio utaalamu wetu unaonekana. Na niseme tunazo kesi ambazo zinaendelea, lakini bado tunaendelea kuwasaka wengine kwa sababu swala hili ni endelevu. Kumbuka kwamba mhalifu akishaanza kufanya uhalifu anapata hamu ya kuendelea na anaamini ataishi kwa uhalifu. Lakini na sisi tumesema kwa sababu tupo kwa ajili ya kuwalinda raia na mali zao, hatutaacha, na tunaendelea na misako mikali kuhakikisha tunawapata wale wote wanaojihusisha na vitendo vya uuzaji au utumiaji wa madawa ya kulevya.
Karibu Mpayo.
Vipi swala la kusambaratisha, nitumie neno hilo, kutawanya kabisa maeneo ambayo yamekuwa yakitajwa ama pengine kunyoshewa vidole kabisa kwamba pengine eneo lile pale ndo watu wanapovutia bangi. Pengine hili swala huwa linafika kwenu, pengine mnalitatua vipi? Kwa sababu inaonekana kuna baadhi ya maeneo watu wanataja taja.
Yaani sahihi watu wanataja, lakini na sisi taarifa zetu za kiintelijensia, lakini na zile za uzuiaji za kioperesheni, maeneo yale kuna vijiwe vingi tumevuruga. Ukipita sasa hivi unaona kuna hali ya ushwari.
Lakini kama nilivyosema, mtu akishaanza utumiaji au mtu akianza kuuza anatafuta kila mbinu, na sisi tumesema hatutaacha. Kila mbinu wanayoitafuta wanakuta sisi tumeshafika. Lakini pia niombe jamii, kwa sababu wanaouza na wanaotumia ni wanajamii. Kwa hiyo jamii yetu pia ichukue wajibu wao. Tusikae nyuma na kusema swala la madawa ni la polisi. Hili ni la kila Mtanzania, kwa sababu tunapoteza nguvu kazi ya taifa, lakini athari yake kwa jamii yetu ni kubwa. Tutakuja kuwa na kizazi cha walevi, jambo ambalo litakuwa ni baya sana kwa taifa letu. Kwa hiyo kila mtu avae uhusika na kuwa na machungu na nchi yake, tushirikiane katika kupambana na swala hili la madawa ya kulevya. Lakini sisi jeshi la polisi juzi juzi hapa tumekamata wengine wasafirishaji wakubwa tu, na tunaendelea kukamata na tunashirikiana vizuri na kitengo chetu cha madawa ya kulevya, na tutakamata awe mkubwa awe mdogo, iwe bangi iwe mirungi, so long as hiyo ni madawa ya kulevya, sisi tutahangaika naye na tutahakikisha sheria ina prevail kwenye mkoa wetu wa Kinondoni. Hatutaruhusu mtumiaji yoyote afanye hiki ni kichaka.
Na pengine sasa katika hilo hilo la masuala ya madawa ya kulevya, kwa sababu tunajua ukizungumzia wasambazaji ama wafanyabiashara wa madawa ya kulevya ni watu ambao pia na wenyewe wana nguvu katika jamii. Mnawashirikisha vipi sasa wananchi? Kwa sababu wakati mwingine wananchi wanakuwa na hizi taarifa, wanajua fulani na fulani pengine wanafanya biashara hii, kuhakikisha kwamba wao wanawapa taarifa na kwa bila kuogopa kwamba pengine naweza nikampa polisi taarifa baadaye nikageukwa kwa nguvu ya yule jamaa ambaye anafanya biashara hii.
Nishukuru sana kwa swala la utoaji wa taarifa. Ndio maana nisema tuna mambo mawili, kuna intelijensia, lakini jamii inatusaidia sana kutupa taarifa. Na mara zote tumekuwa tukiwaambia wanajamii swala la utoaji wa taarifa ni swala la usiri sana, na hili liko kwa pande zote. Wewe unayenipa taarifa, ukishanipa taarifa basi malizia pale, lakini sio unatoa taarifa alafu ukikutana na best friend unaanza kumuelezea jinsi ulivyotoa taarifa. Ile lazima itavuja na itaenda kwa yule mhalifu, na akijua sasa hautajua kwamba wewe ndio ulikuwa chanzo. Lakini na sisi jeshi la polisi tumeshakaa sana na tunajitahidi mara kwa mara kuambia wapiganaji kwamba swala la usiri ni la msingi, ndio msingi wa utendaji wetu. Kwa hiyo lazima kila mpiganaji ajue namna gani ya kutunza siri na kumlinda mtoa siri, na sisi tuko vizuri katika hilo. Lakini niwatoe wasiwasi wananchi, inapoonekana kwamba ana hofu ya kutoa taarifa ile kwa wapiganaji, kwa maana ya askari watendaji kwenye ground, wapo viongozi wa jeshi la polisi, na mimi nitawapatia namba yangu ya simu ili waweze kutoa taarifa hizo. Kwa sababu kama unaona huku kwingine ukizitoa zitafika, mpe kamanda. Sasa kama umwamini na kamanda hapo hapo sasa sijui itakuwaje tena.
Kwa hiyo milango iko wazi, watu wakuletee taarifa ofisini kwako.
Walete taarifa ofisini kwangu, wanipigie simu. Simu yangu mimi na iko wazi masaa 24 siku 7.
Pengine uhitaji hapo hapo.
Na namba yangu ya simu ni 0715 00 99 76. 0715 00 99 76. Mwananchi ukiona unashindwa kupiga, we tuma ujumbe. Na hata kama salio limepungua kidogo lile la wenzetu wa miamala ile, tafadhali nipigie. Mimi huwa napiga ili niweze kupata taarifa, kwa sababu mtu anaweza akawa kwenye tatizo hawezi kuzungumza kwa kipindi hicho, lakini wewe ukaiachia ile ukakosa taarifa muhimu ya kuzuia uhalifu. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wote wa Tanzania wote, na sio taarifa za Kinondoni tu, taarifa zozote zile watume mara moja, watupatie mara moja. Mimi nikipata nitaifikisha kokote, hata kama ni Kagera hiyo taarifa itaenda, hata kama ni Lindi. Kwa hiyo mimi nasema utoaji wa taarifa ndio unatusaidia sana, na ninawashukuru sana wananchi, lakini na nyie wanahabari, kwa sababu mkisema sisi tunateta.
Asante sana Mpayo.
Juliet, ni kweli katika hili la matumizi ya dawa za kulevya, kuna hawa vijana wenzetu ambao wengi wameshaathiriwa na madawa. Unaweza kumkuta amesimama kituoni pale anapiga debe, mwisho wa wakati anasinzia, yuko kazini hapo na anasinzia. Pengine kama jeshi la polisi hawa wanasaidiwaje?
Nashukuru sana. Sisi tunachokifanya, kuna mambo mawili. Kuna mhalifu ambaye ukimkamata unaona huyu kweli ni mhalifu wa moja kwa moja kwenda kwenye vyombo vya sheria. Lakini wapo wahalifu wengine ambao wameingia kwenye mkumbo. Tunazo taasisi mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo. Kwa watumiaji ambao addict ile matumizi yamewaathiri sana, tunashirikiana na hospitali zetu, lakini zipo taasisi zingine zisizo za kiserikali Kwa ajili ya kuwasaidia vijana hawa, na ndio maana unaona kuna wale vijana ambao bado wanaenda kwa ajili ya kuondoa kwenye utumiaji, wana program yao kule Muhimbili, lakini hata hospitali yetu ya Mwananyamala hapa. Lakini sisi jeshi la polisi kupitia askari kata tunao na wakaguzi wa tarafa, tunayo program ya uelimishaji rika, na hii program ndio inayotusaidia. Unaona vijana na michezo inatusaidia kuwapa elimu na vijana ambao tunasema tuwaondoe kwenye mawazo huru. Yaani unakuta vijana wamekaa hawana mpango wote wa maisha, hajui hata afanye nini. Ukimuuliza wewe una mpango gani, akwambia mimi nipo nipo kwanza. Sasa kijana mwenye nguvu zake hawezi kuwa yupo yupo kwanza. Wale tunawapa elimu kwa kushirikiana na wadau, tunawaingiza kwenye michezo, lakini pia tuna link na wadau mbalimbali ili tuone namna gani hawa vijana wanaweza wakasaidiwa, ikiwemo kuwapa shughuli ambazo ni rasmi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuona namna gani tunawapa elimu kuwaondoa vijana kwenye shughuli ambazo sio rasmi, kuwaingiza kwenye shughuli rasmi na waweze kuwa wana uwezo wa kutumika katika taifa lao na kuonekana na tija kulikoni kukaa katika ule mpango wa tupo tupo kwanza.
Asante sana kamanda, na pengine swala la mwisho kabisa, mnashirikiana na mgambo, watu wa ulinzi shirikishi katika kuhakikisha kwamba katika maeneo hasa pia maeneo ya Kinondoni kwamba yanakuwa salama. Pengine wakati mwingine hawa wanalaumiwa kupiga watu bila sababu ya msingi. Mipaka yao inaishia wapi? Kwa ufupi tu.
Niseme tu hawa mgambo na shirikisho wanapofanya kazi na jeshi la polisi, kwanza wanakuwa chini ya amri na utendaji wa jeshi la polisi. Kwa hiyo hawatafanya jambo bila kuelekezwa. Na ndio maana unaona tukifanya nao kazi kunakuwa hamna tatizo. Inatokea mara chache pale ambapo wale wachache sio waadilifu wanajipanga kazi. Na pale tukiwapata watu wachukua hatua tu. Kwa sababu kujipanga kazi na yenyewe ni kosa. Lazima awe amepitia mpango sahihi au maelekezo sahihi ya yeye kufanya kazi.
Kamanda, nakushukuru sana, muda wetu kidogo si rafiki, tutakukaribisha wakati mwingine.
Asante, nakushukuru sana.
Mpaya, asante sana.
Asante Juliet.
Mtazamaji, tulikuwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Susan Kaganda, ni kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni, na tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na swala la ulinzi na usalama katika mkoa wa Kinondoni. Bila shaka basi umenufaika, lakini shirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha eneo lako linakuwa salama. Kwa niaba ya wote, naitwa Juliet Robert, asubuhi njema.